Tunakutukuza Bwana wa mbingu na nchi, tunalihimidi jina lako. Asante Bwana kwa siku ya leo umetupa, tunanyenyekea mbele zako Bwana. Tunaona heshima kubwa sana wewe kutualika kwenye kutaniko hii Bwana. Hakuna kutaniko la maana kama hili Bwana. Tunakiri ya kuwa wewe una upendo wa dhati, wala hauna ubaguzi, hauangalii cheo cha mtu. Umetualika wote Bwana kama tulivyo Bwana. Tumekuja Bwana, tumeitika mbele zako Bwana. Ni mwaliko wa kimbingu. Tumekuja tukujue zaidi, tumekuja tujifunze juu yako Bwana, tule chakula cha mbingu Bwana. Tunashukuru kwa heshima uliyetupa, kila mmoja uliyempa afya na nguvu ya kufika mahali hapa, maana yake umemridhia kukusanyika mahali hapa Bwana. Tunashukuru Yesu wa neema, umetulinda wakati wote toka Jumapili iliyopita na siku ya leo ni Jumapili, umetulinda, tumekutanika mahali hapa. Tunarudisha shukrani kwako, tunasema Bwana utukuzwe, tunasema Bwana uhimidiwe. Mbingu zimejawa utukufu wako, mbingu zimejaa utukufu wako Bwana. Mbinguni wanaimba, wanainama, wazee wanaachilia taji zao mbele zako Bwana majeshi. Utukufu wako Bwana kama ilivyo mbinguni, asubuhi ya leo Bwana tamalaki. Utukufu wako Bwana asubuhi ya leo Bwana ukatamalaki katika madhabahu yako, katika kanisa lako, katika kila kiti atakayekalia, akalia utukufu wako Bwana. Umwangazie, umfundishe, umwelekeze, umuwazishe yaliyo ya mbingu katika jina la Yesu. Bwana tunakufurahia, tumekuja kama tulivyo, tusamehe yale ambayo tumekukosea, mawazo yetu pengine ya upumbavu, tusamehe Bwana majeshi, tusamehe Bwana, turehemu, samehe dhambi zetu, maneno ambayo tumezungumza yasiyo na maana, pengine hatukujua kama yana madhara, kumbe yana madhara. Katika jina la Yesu tusamehe Bwana, tumekuja kama tulivyo, hatujihesabii haki, tunahesabu kuwa ni wakosa. Tusamehe, tusamehe Bwana majeshi, kila mmoja Bwana majeshi apate kibali machoni pako. Angalia yule aliyekuja ili akutane na wewe aokoke. Bwana, mawazo yake hayo yasibadilike, nia yake hiyo isibadilike, akae kabisa na ajue kuwa leo ni siku yake ya sherehe na mbingu zitashangilia kwa ajili yake. Kuna aliyekuja apate uzima pia wa mwili, ni mgonjwa, Bwana akakutana na mamlaka yako kwa jina la Yesu. Bwana tunakuamini, mtumishi wako uliyemwandaa siku ya leo Bwana tunamwekeza katika damu yako na mafuta yako katika jina la Yesu. Kiongozi wa ibada tunamweka katika uweza na mamlaka yako. Huduma zote kuanzia praise team tunawekeza katika uwepo na mafuta yako Bwana wa neema. Hata ushuhuda ambaye yule amejiandaa kwa shuhuda tunamweka mbele zako, msaidie, maana shuhuda zinajenga. Mungu mwenye mamlaka, tunakuamini wewe tu. Heshima na utukufu tunarudisha kwako Bwana. Tawala, hili ni eneo lako. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Haleluya.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tunakwenda kuimba nyimbo za wokovu. Tufungue vitabu vyetu namba 149, Uzima Ninao Moyoni. Amen. Twende. Makofi ya juu.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Sisi tunaenda kuimba. Kabla ya yote, Biblia inasema Mungu alituumba kwa mfano wake. Wangapi tunaamini katika hilo? Nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya hilo. Haleluya. Haleluya. Okay, let's go. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, hilo jina lako, jina lako lina nguvu Bwana. Mwambie Bwana jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, hilo jina lako Bwana, jina lako lina Oh, hallelujah. Yes. Say, tunafanana naye nje hata ndani, vile tulivyo sisi ni kwa mfano wa Mungu. Tunafanana naye nje hata ndani, vile tulivyo sisi ni kwa mfano wa Mungu. Tunafanana naye nje hata ndani, vile tulivyo sisi ni kwa mfano wa Mungu. Tunafanana naye nje hata ndani,
Elohim Adonai Shammah, Shammah, Elohim
Makusudi yako Baba ambayo umeandaa juu yetu. Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii Bwana. Asante Mungu kwa sababu umetupendelea. Tunaalika uwepo wako na nguvu yako Mfalme vikawe pamoja nasi Bwana. Malaika wako walinzi Baba wakaungane nasi tunapoenda kusikia maneno yako Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa neema hii. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kwetu. Tunamleta mtumishi wako mikononi mwako Bwana, atakaposimama madhabahuni mwako na kuleta makusudi yako juu yetu Mfalme. Simama naye Bwana, simama naye Mfalme. Tupo tayari kupokea, tupo tayari kupokea kanisa la Yerusalemu, hata wale wanaosikiliza kwa ajili ya mitandao, hata wale wanaotizama kwa ajili ya mitandao Bwana, wote tunaweka mikononi mwako Mungu, ukawasaidie nao Bwana. Kama kutakuwa na haja ya uponyaji, wakapokee uponyaji wako kupitia neno litakalotoka kwa mtumishi wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu uko pamoja nasi, hutotuacha. Asante Mungu kwa sababu utatulinda. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tunaomba tukishukuru kwa machache, mengi yabarikiwe kupitia jina lako takatifu Mungu wetu.